Welcome, ladies and gentlemen, and I'm very glad with you guys kwa support ambayo mnanipa kila kukicha pale YouTube. Na kama hujaweza kuweza kusubscribe kwa hii channel, naomba tafadhali subscribe na ulike hii channel. Kwa wageni ambao wanajiunga nasi, hii channel inajiita Mikeann's K254. Na kwa wale ambao wanarudi kuona video zangu, yani returning viewers, naweza sema kwamba hongereni sana popote mlipo. Video ya leo kwa hakika ni ya machozi na ni ya huzuni kwa kuwapoteza viongozi kwa ajali ya ndege ambayo imefanyika kule Nandi, na inaripotiwa kwamba kuna wengi ama watu wameweza kupoteza maisha. So watch this video, then I will come for more reaction.
Watu sita wamefariki baada ya chopa waliokuwa wakisafiria kuanguka eneo la Chepkiep huko Nandi. Inadaiwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno alikuwa mmoja wao kwa hiyo ndege. Pole sana kwa familia waliopoteza wapendwa wao.
Confirmation has now come in regarding one of the victims of the helicopter crash that occurred in Mosop Sub-County, Nandi County on Saturday evening. Authorities have confirmed that Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ng'eno is among the six people who died in the tragic crash. The helicopter went down in Chepkiep area at approximately 4:45 p.m. on February 28, 2026, before bursting into flames moments after impact. The incident immediately triggered emergency response and investigations as residents rushed to the scene hoping to assist. Early in the investigation, authorities had recovered a mobile phone and SIM card identified as belonging to the Emurua Dikirr MP at the crash site. That discovery had raised strong indications about who may have been on board the aircraft. The latest confirmation now establishes that Johana Ng'eno was indeed among the victims. Officials have also indicated that devices belonging to Amos Kipngetich Rotich of the Kenya Forest Service were recovered from the crash scene as investigators continue working to confirm the identities of the other individuals who were on board the helicopter. At the moment, authorities say the identification process is still ongoing for the remaining victims. More names are expected to be released once verification is completed and families are formally notified. The aircraft involved in the crash has been identified as registration number 5Y-DCB. Aviation data indicates that the helicopter is an Airbus Helicopters H125, a model commonly used for charter and specialized operations. Reports indicate the helicopter is owned by a company operating from the Wilson Airport in Nairobi. Flight tracking data from Flight Radar 24 shows that the aircraft departed Nairobi earlier that day at 11:02 a.m. However, available tracking records do not clearly indicate when the helicopter landed at its destination or whether it made additional movements before the crash occurred hours later in Nandi County. Investigators are now expected to carefully reconstruct the full timeline of the flight. Another detail that had emerged earlier is that the same helicopter had previously been used by Interior CS Kipchumba Murkomen on September 15, 2025. Back at the crash site in Mosop, residents were among the first to arrive shortly after the helicopter went down. Videos and images from the scene showed locals gathering as emergency responders moved in to secure the area and begin investigations. Authorities are now focusing on several key areas, including the aircraft's mechanical condition, flight plan details, pilot records, and communication logs. Investigators will also examine maintenance history connected to the helicopter as well as the operational records of the company that owns the aircraft. The confirmation that a sitting member of parliament is among the victims has significantly raised the national attention surrounding the incident. For residents of Emurua Dikirr constituency and across the country, the news marks a major moment of shock as leaders, residents, and observers begin to react on the loss. Meanwhile, investigators remain focused on determining exactly what happened in the final moments before the helicopter crashed and burst into flames in Mosop. For now, Authorities confirmed the following. A helicopter identified as 5Y-DCB departed Nairobi earlier in the day, crashed in Chepkiep area of Mosop Sub-County at around 4:45 p.m. and 6 people lost their lives, including Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno. More official updates are expected as investigators continued their work and authorities released the remaining confirmed identities. Newsroom, Maisha TV, Reader Kering Chebet.
Okay, welcome again. This is MikeAns K254. For the first time you are watching this video, I want to tell you thank you for supporting me and may God bless you so much. For my returning viewers, God bless you so much for supporting me. Guys, Kenya is mourning. Kenya is mourning. What happens to that helicopter to make a crash? Yesterday tuliona ya kwamba kuna ndege iliweza ama helicopter iliweza kufanya ajali pale Nandi County na ikaweza kusababisha watu wengine wakaweza kukufa, chanzo cha kutokujulikana ni nani, na mtu ambaye kwa hakika amegonga vichwa vya habari ni Jonathan Ng'eno ambaye ni member of parliament na aliweza kukufa ama kupatana na mauti yake kutokana na hiyo ajali iliyofanyika pale jana. Na naweza sema ya kwamba as you are talking now, Kenya is mourning. So if you are watching this video wherever you are, please type "rest in peace member of parliament Ng'eno", because I always say that no one is ready to face death, na hakuna mtu ambaye anasemanga ya kwamba wacha kifo kije kwangu. Na Waswahili wanasema ajali haina kinga, ila licha ya yote uchunguzi unazidi kufanyika, uchunguzi unazidi kuonekana ya kwamba ni nani hasa ama ni nini chanzo cha hiyo ndege kufanya ajali, because usiasa pia umeingilia kati. Tulisikia jana jinsi Rigathi Gachagua alikuwa anaongea akisema ya kwamba there is a hidden agenda. So yes, ajali zinafanyika each and every time. Tunaona ajali za pikipiki, tunaona ajali za magari barabarani, tunaona ajali hata za baskeli, tunaona hata ajali za aina tofauti tofauti. Na kitu tu naweza sema ya kwamba is a high time tuambie kwamba tuseme tu sorry for that family, because Waswahili wanasema kifo ni kizuri kikiwa kwa jirani, na ukiona wazimu anacheza, ikiwa hatoki ukooni mwako, utaona ya kwamba anakufurahisha, lakini once awe anatoka kwenye ukoo wako, hapo ndipo utaona kwamba anaibisha familia ama ukoo wenu. Na vivyo hivyo naweza sema ya kwamba ukiona kifo kwa jirani, kwa hakika utakuwa na nguvu hata ya kutabasamu na kuonyesha jino lako la mwisho, lakini kifo kikibisha mlango, Wa familia yenu, hapo ndipo utajua ya kwamba kifo ni uchungu na si kitu cha maana sana. So mi naungana tuna Wakenya wenzangu wa kusema ya kwamba rest in peace Member of Parliament Jonathan Ng'eno, and for Kenyans I'm very sorry and rest for losing a leader of dignity na kumpoteza kiongozi shujaa na shupavu. So if you are watching this video for the first time, please, wherever you are, even if you are in a different country, type rest in peace Ng'eno. So thank you, may God bless you until we meet again in another video. If it is your first time, please remember to subscribe on this channel. Thank you. Yours, Mikeann's K254. Hello guys, thank you once more. Shukran tena kwa kusimama nami hadi mahali ambapo tumefika. Kwa hakika imegharimu upendo wenu na kusimama nami. Na kabla hujaweza kusubscribe, tafadhali naomba tu weza kusubscribe ili uweze kupata video na tutakapo tuweka kwenye mtandao ili tuweze kusemezana na kuzungumzia mengi yanayotendeka nchini mwetu na Afrika nzima pia. Habari ambazo zinatufikia kwa meza sasa ni kwamba kuna ndege ambayo aina ya helicopter ambayo imeweza kufanya ajali kwa maeneo ya Nandi County, na imeripotiwa ya kwamba mbunge ambaye anajiita Ng'eno ameweza kuaga dunia, ambaye ni mbunge wa maeneo hapa nchini Kenya ambaye ameweza kuaga dunia. So hiyo ndege imekuwa na takriban watu sita na ama zaidi, lakini hatujui jinsi wanaendelea ama kama pia wameweza kuaga dunia ama wamenusurika kifo. Mabaki tu ndio umeweza kutazama kwa mienge ya miale ambayo imeweza kusalia pale Na watu wakiwa wanatembea, lakini naweza sema ya kwamba chanzo ama kiini ambacho kimeweza kusababisha hiyo ndege kuweza kuanguka ama hiyo helikopta kuweza kupata ajali hiyo bado haija julikana, kwa maana bado uchunguzi na unafanyika. So hicho ni kitu ambacho kwa hakika ni cha kuhuzunisha mno na ni kitu ambacho si kizuri, kwa maana kwa hakika si kwa familia tu bali kwa taifa nzima, kwa maana naweza sema upande na familia, naweza sema imepoteza shujaa na mtu wa maana kwenye familia yao, na pia Kenya imepoteza kiongozi na pengo ambalo alikuwa anashikilia Kenya kwa hakika limebaki wazi, na hatujui ni nani hasa angeweza kuweza kuliziba pengo hilo. Na hivi sasa bado uchunguzi unaendelea kufanyika na kibainike ni kipi ambacho kimeweza kusababisha hiyo ndege kufanya ama hiyo helikopta kufanya ajali ambayo imeweza kufanyika pale kwa kaunti ya Nandi. So naweza sema tu ya kwamba Mungu ndiye anajua siku na wakati ambayo tutaweza kuondoka kwa huu ulimwengu, because we always plan but God has the last plan. And if you are a Kenyans maybe watching this video in different place, even when you are America, when you are in another country, but you are a Kenyans, please come up together. We need to come up together to pray for our country. And even if you are not a Kenyans but you are watching this video, I want to request that only prayer can help our country, because naweza sema ya kwamba mahali imefika, vifo, death, accidents, road accidents, air crash. So those are the things that we supposed to come up together and to pray, to tell God that we need to live and that devil of accident each and every time. Kuna majali zinafanyika kwa hakika. Ukiangalia runinga hutaweza kupata runinga ama hutaweza kutazama runinga ya news uone tu mwanzo hadi mwisho bila kusikia vifo. Si watu wanauana, si familia zimegeukia familia, si ajali za barabara, si ajali, yani like death imeongezeka kwa asilimia kubwa sana. So kwa familia ya mbunge huyo naweza sema tu ya kwamba poleni na Mungu acha akawatie nguvu kwa hichi kipindi cha wakati mgumu sana. So mtazamaji, popote ulipo, kama huja subscribe, please naomba tu uweze kusubscribe kwa hii channel, na pia kama hujaweza kuona hii video na umeweza kuiona, andika tu hata "Rest in peace to the family of MP Ngeno ama Ng'eno." So thank you so much. God bless you so much. Until we meet again in another video. Remember to subscribe, to like this video, please, so that the video can go viral. Thank you as you are watching and waiting another video.